Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni moja ya exclusive interview kubwa, lakini pia tupo na mtu mkubwa pia. Kwa hiyo tuna mambo mazuri tunakwenda kuzungumza, na ndipo na aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki, lakini pia kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, na tuna mambo mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye. Hii ni moja ya interview kubwa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo amekubali kukaa na sisi na nimshukuru kwanza kwa kukubali huu.
Asante, nashukuru na nikuhakikishie nitasubscribe kwa kubofya hicho kinini chekundu umekisema. Nita subscribe kwa Icon TV.
Nakushukuru sana. Kwanza nimefurahi kukuona muda mrefu, na tulikuwa tunazungumza hapa the way ambavyo kuna wakati unafanya kazi na watu lakini hujui kwamba hawa watu niliwahi pia kufanya nao kazi.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumewahi kufanya kazi na wewe miaka mingi, lakini hatimaye sasa umerudi Tanzania baada ya mishikeshike mingi kutokea hapa, na leo umekubali pia kukaa na sisi. Kwanza unaendeleaje?
Niko vizuri alhamdulillah.
Ngangari.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Bado na
Siko vizuri kama nilivyokuwa zamani kwa sababu na umri unakwenda kwenda, lakini niko vizuri.
nimekuona pia kwenye maandamano ukipambana pia, nikahisi kwamba yuko vizuri sana, lakini pia bado naona unaendelea kwenda nje, unakuja Tanzania, unaendelea kwenye, bado matibabu yanaendelea.
Kimsingi matibabu yamekwisha. Kilichobaki ni uangalizi tu wa mara kwa mara wa madaktari. Kwa hiyo ninakuwa na appointment kila baada ya miezi mitatu, wanaenda wananiangalia, alafu naendelea na maisha. Lakini kusema kwamba bado natibiwa, kazi ya matibabu ilishakamilika.
Niambie sasa, moja ya vitu ambavyo mmevipigia kelele kwa muda mrefu sana Mheshimiwa Tundu Lissu ni kuhusiana na tunakwenda kwenye chaguzi, kumbuka, za serikali ya mitaa 2024 huu, lakini pia tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Nilikuwa nataka nifahamu, moja ya vitu ambavyo mmevipigia kelele kwa muda mrefu ni kuhusiana na wakurugenzi kuweza kusimamia uchaguzi. Lakini nimeona katika mswada wa sheria ambao umepitishwa bungeni hivi karibuni kuhusiana na hili swala pia, tumeona kwamba sasa hivi kwenye kipengele hiko ni kwamba wasimamizi wameruhusu kwamba hawa watumishi wa umma waandamizi waweze pia kusimamia uchaguzi, yani wameridhia kwenye kipengele hiko. Unahisi hii inaweza ikawa ni sehemu ya nafuu kwenu nyinyi kama wapinzani?
Haina nafuu yoyote. Haina nafuu yoyote. Tatizo la msingi la wasimamizi wa uchaguzi ni kwamba ni watumishi wa serikali. Watumishi wa serikali. Kila mtazamaji wa uchaguzi aliyetazama uchaguzi wa nchi hii wa kimataifa tangu mwaka 95, na hizi ripoti zao zipo. Soma ripoti ya wasimamizi wa uchaguzi, watazamaji wa uchaguzi wawe wa EU, wawe wa Commonwealth, wawe wa Umoja wa Afrika na wengineo wengi. Kila msimamizi wa uchaguzi aliyetazama chaguzi zetu tangu tulipoingia mfumo wa vyama vingi vya siasa, kwenye ripoti zao kwenye hili swala la usimamizi wa uchaguzi wamesema mambo mawili makuu. Moja, tume ya uchaguzi sio huru kwa sababu tume ni tume ya rais. Na pili, wasimamizi wa uchaguzi sio huru kwa sababu ni watumishi wa serikali. Na wanakuwa sio huru kwa sababu mamlaka yao ya nidhamu ni aidha waziri anayeteuliwa na rais au rais mwenyewe. Ukisoma katiba ya nchi yetu, mahali inapozungumzia mamlaka ya rais ya kuteua watu kuwa watumishi wa umma, inasema rais atakuwa ndiye mamlaka ya nidhamu ya watumishi wote wa umma.
Kwa hiyo wote ni watu wa rais. Unanifahamu? Kwa hiyo ukisema viongozi watendaji waandamizi wa serikali wasimamie badala ya wakurugenzi, kwani sheria ya sasa inasemaje? Sheria ya sasa inasema wakurugenzi wa halmashauri, majiji, wilaya, nini watakuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi, na kifungu kinachofuata kinasema na afisa mwingine yeyote wa serikali naye anaweza kuwa msimamizi wa serikali. Kwa hiyo kwa mfano wale wanaoitwa maafisa wa nini? Maafisa wa mabwana mipango wa halmashauri. Kwenye halmashauri zenye majimbo mawili au matatu, unakuta actually wanagawana wale maafisa wa nini? Wa ofisi ya nini ya mkurugenzi. Ni watu wale wale. Ni watu wale wale.
Na nyinyi mlikuwa mnatakaje kwenye
Tulikuwa tunasema watumishi wasimamizi wa uchaguzi wote wawe ni watumishi wa tume. Tume iwe ina uwezo yenyewe wa kuajiri watumishi inaowataka wa kusimamia uchaguzi.
ambao hawatokani sasa na serikali, ambao hawatokani sasa na upande wa
Hawatokana na serikali kwa maana kwamba watateuliwa na tume, wataajiriwa na tume, wakikosea watafukuzwa na tume. Hawa wakurugenzi sio waajiriwa wa tume. Hawa maafisa waandamizi wa serikali sio watumishi wa tume. Na kwa sababu sio watumishi wa tume, wataambiwa na mawaziri wao, wataambiwa na wakuu wa mikoa, tukishindwa uchaguzi kwa jimbo lako tunakufukuza kazi. Kama ambavyo wamekuwa wanaambiwa wakurugenzi miaka yote. Waliambiwa hivyo wakati wa Magufuli na Magufuli, siwezi nikakupa gari na mshahara alafu ukamtangaza mpinzani mshindi. Na waliambiwa hivyo waziri mkuu akiwa Sumaye, enzi za Mkapa, tukishindwa uchaguzi kwa jimbo lako huna kazi. Unanifahamu? Watumishi wa serikali kwa mujibu wa mapendekezo ya watazamaji wa uchaguzi na kwa mujibu wa watu wengine ambao wameangalia mfumo wetu wa uchaguzi kwa undani wake, wamesema matatizo ya usimamizi ni hayo. Tume sio huru kwa sababu ni tume ya rais, na watumishi hawa sio huru kwa sababu ni watumishi wa rais vile vile. Katiba yetu inasema kila hawa maafisa wa serikali ni wateule wa rais au wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na yeye ndio mamlaka yake yao ya nidhamu. Anaweza akawaondoa, anaweza akawahamisha, anaweza akafanya chochote. Hicho ndicho kinachoifanya tume na watendaji wake isiwe huru. Unanifahamu? Kwa hiki kilichobadilika ni kiini macho tu, hamna chochote cha maana ambacho kimebadilika.
Nimemsikia jana, I mean juzi kati hapa wakati wanakwenda kupitisha mswada huu wa sheria ya uchaguzi. Nimemsikia Waziri Jenista akizungumza kwamba zamani tume ya uchaguzi ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi, lakini sasa hivi wamebadilisha jina kwa maana ya kwamba sasa inaitwa Tume ya Uhuru ya Uchaguzi, na akadai kwamba sio kwamba kubadilishwa kuitwa Tume ya Uhuru ya Uchaguzi kwamba hii ya zamani haikuwa tume uhuru, kwa sababu anadai kwamba nyinyi mliingia bungeni kwa kupitia tume hiyo hiyo kwa kupata wale wabunge wote ambao mliwapata, lakini hata sasa hivi pia wabunge pia ambao walioingia bungeni wamepitia pia kwa tume hiyo hiyo. Kwa hiyo si kwamba sio tume uhuru, kubadilika kwa jina umebadilisha tu jina. Lakini sasa nilikuwa nataka kufahamu kwenu nyinyi, sasa hivi inaitwa Tume Uhuru. Umewahi kusikia jinsi ambavyo, kama utakuwa umeisikiliza vizuri wakati wanapitisha, umeona vile ambavyo umepitisha, kuna baadhi ambavyo unaona kwamba hivi vinaweza kwenda kusaidia au vikawa na kidogo vina unafuu kwa upande wenu?
Hakuna nafuu yoyote. Mimi ukiniita Ali kesho na kuwa mtu tofauti, ukinipa jina tofauti na hili nililozaliwa nalo, naacha kuwa mtu huyu unayemwangalia. Ukinikivaa nguo tofauti na shati hili, ninaacha kuwa nani? Kwa hii badiliko la ni badiliko la rangi, la vazi. Tume, na kwa maneno yake, kama maneno yake ya Waziri Mhagama umeyanukuu sawa sawa, maana anasema kwamba tume ni ile ile.
Tume ni
Na wenyewe amezungumza kwamba kubadilika kwa tume kuitwa Tume Huru ya Uchaguzi haiashirii, mbali na kusema mabadiliko yale ambayo wameyafanya, haiashirii kwamba yale ambayo ile tume wakati inaitwa Tume ya Uchaguzi kwamba haikuwa tume uhuru, na yenyewe pia ilikuwa tume uhuru kwa sababu iliweza kuingiza wapinzani pia kwingine.
sawa sawa. Kwenye ripoti ya Tume ya Warioba, Tume ya Warioba iliyokuwa na watu wakubwa sana katika historia ya nchi hii, wakiongozwa na Mzee Warioba mwenyewe na mawaziri wakuu kama kina Salim Ahmed Salim na watu kama kina Profesa Kabudi na wengine lukuki, maprofesa kina Baregu, kina Profesa Mvungi na wengineo. Tume ambayo katika historia ya nchi yetu yote tangu uhuru hatujawahi kuwa na tume nzito kama hiyo. Tume ya Warioba ilisema hii tume sio huru. Walifanya utafiti katika mojawapo ya juzuu 13 zilizotengenezwa na kama ambazo ni sehemu ndio ripoti ya tume. Kuna juzuu moja ambayo inajumuisha tafiti ambazo tume ilizifanya, na kwenye mojawapo ya hizo tafiti tume ilifanya utafiti juu ya mfumo wetu wa uchaguzi, peji zaidi ya 100 za utafiti wa tume wa hawa wazee waliopewa hii kazi na Kikwete. Na kwenye huo utafiti wao walisema kwamba hii tume sio huru kwa sababu kimsingi ni tume ya rais, na wakapendekeza mabadiliko ya hiyo tume ili iwe huru. Wakasema watumishi wa serikali kusimamia uchaguzi kunaifanya tume isiwe huru vile vile, kwa sababu hawa ni watumishi wa serikali, hawawezi wakakiuka maagizo ya wakubwa waliowaajiri. Hasa kati ya Waziri Jenista Mhagama, mwalimu wa shule ya msingi, na hawa Waziri Mkuu Joseph Sinde Warioba, mwanasheria mkuu wa serikali, nani ndiye anayejua mambo haya? Mwalimu Jenista Mhagama au mwanasheria mkuu Joseph Sinde Warioba na waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu na kina Profesa Pala Kabudi, profesa wa sheria, na maprofesa Mwesigwa Baregu marehemu, profesa wa political science, au maprofesa Sengondo Mvungi, profesa wa sheria. Nani ndio anayejua mambo haya kati ya Mwalimu Jenista Mhagama na hao wazee waliopewa kazi na rais, waliofanya uchambuzi? Jenista Mhagama amefanya uchambuzi gani? Anajua nini zaidi ya kurudia rudia tu maneno anayoambiwa akaseme? Unanifahamu? Tuendelee.